Mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa ni Septemba 26 na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika MCL Magazetini. Langu jina ni Miraji Abdallah na mkononi mwangu tayari nimeyakamata magazeti matatu nikikusudia gazeti la The Citizen ambao muonekano wake kwa leo ni kama huu hapo unavyouona. Vile vile nina gazeti la Mwananchi lipo mtaani kwako kwa sasa, muonekano wake ukurasa wa mbele ni kama huu hapa unaouona. Gazeti ambalo limesheheni habari nyingi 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 kutoka kila kona ya dunia. Vile vile na gazeti la michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti ambayo kwa mbele ukurasa wake kabisa linaonekana hivi. Moja kwa moja tuangazie vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti haya matatu. Nikianza na gazeti la The Citizen, EAC Customers Union put in the sporting light. Ni maandishi makubwa kabisa yanaonekana katika ukurasa wa mbele. Habari hii kwa kina utaipata katika ukurasa wa pili. Kwa kutaka kufahamu zaidi hawa EAC kulikuwa na kitu gani au kuna nini, kamata nakala yako ya The Citizen ili uweze kuisoma hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Vile vile pembeni hapa kuna kichwa kidogo cha habari kinasema "Why Dar es Salaam project are taking long time." Kwa ufupi, kwa maana ni kwa nini miradi ya Dar es Salaam inachukua muda mrefu, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo vile vile ukitaka kusoma taarifa hii kwa kina, tafadhali kamata nakala yako ya The Citizen na vile vile pitia ukurasa wa pili. Katika habari picha hapa, Dr. Kabudi meets Trump in New York. Kuna picha kubwa inamuonesha Dr. Kabudi hapa vile vile akiwa na Trump, ambayo ni picha ambayo imepamba gazeti la The Citizen katika ukurasa wa mbele. Kwa habari hizi na nyingine nyingi, kamata nakala yako ya The Citizen ili uweze kupata undani wa habari hizi ambazo umeziona. Kwa kweli gazeti la The Citizen limesheheni habari nyingi, vile vile kuna habari za michezo nyuma ya gazeti hili, kama unavyoona kuna habari za golf, kuna habari za mpira wa miguu. Kamata nakala yako ya The Citizen uweze kuzipata kiundani habari hizi. Nikiachana na gazeti la The Citizen, moja kwa moja nahamia katika gazeti la Mwananchi ambapo ukurasa wa mbele kabisa inaonekana hivi na kuna kichwa kikubwa cha habari kinasema Makonda ahujumiwa. Kichwa cha habari kinasema Makonda ahujumiwa, ni katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo da awashukia watendaji na viongozi wenzake. Habari hii kwa kina ipate katika ukurasa wa nne. Ni habari ndefu ambayo ukiipata katika ukurasa wa nne utafahamu ni kitu gani kinachokusudiwa Makonda na hujumiwa. Makonda na hujumiwa. Vile vile chini hapa ipo picha ya Sirro, Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro. Alafu kuna maandishi hapa chini yanasema nyuma ya pazia Sirro kutema nyongo. Nyuma ya pazia Sirro kutema nyongo. Habari hii pia kwa undani inapatikana katika ukurasa wa pili. Kamata nakala yako ya Mwananchi uweze kuisoma hii kwa kina. Mbowe na wenzake kujitetea kwa siku 5 mfululizo. Ni habari ipo katika gazeti la Mwananchi, linapatikana katika ukurasa wa tano. Habari picha imepambwa hapa mbele ya gazeti lako la Mwananchi kama unavyoliona leo. Yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa ameshika kichwa hivi, ni picha nzuri. Kisha kuna baadhi ya graphics zimefanyika hapa ambapo zinaonyesha ile miradi ambayo inaendelea na ambayo imekwisha kamilika na gharama zake. Kwa kweli imefafanuliwa kiundani zaidi. Kamata nakala yako ya Mwananchi upate uchambuzi, upate habari mbalimbali, upate makala mbalimbali siku ya leo ya Septemba 26. Gazeti la Mwananchi pia haliko nyuma katika habari za michezo na burudani kama unavyoona nyuma huku. Kabunda aokoa kibarua cha Mayanja KMC.
Ukipata nakala yako habari hizi za michezo utazipata. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pia vile vile utaupata katika gazeti la Mwananchi. Wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara utawapata katika gazeti la Mwananchi. Ehe, vile vile kuna habari nasema Kagera Simba mechi ya kisasi. Kagera Simba mechi ya kisasi. Kama unavyofahamu ligi kuu Tanzania bara itaendelea wiki hii na kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera. Kwa hiyo ni mechi ya kisasi. Naliacha gazeti la Mwananchi na kamilisha MCL magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti. Mwonekano wake wa mbele ni huu hapa Mwanaspoti. Mbona kazi ipo, Yanga ni mafia, Zesco pressure. Kama tunavyofahamu ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea tarehe 28 ambayo Yanga watacheza dhidi ya Zesco. Kwa hiyo gazeti la Mwanaspoti limetupa taarifa linasema, mbona kazi ipo, Yanga ni mafia, Zesco pressure tupu. Mbele hapa utamwona huyu ni Patrick Sibomana. Patrick Sibomana ambaye ndo amepamba gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa mbele, picha kubwa kabisa ameonekana Patrick Sibomana, mpigaji penalty mzuri sana wa timu ya Yanga. Vile vile kuna habari nyingine inasema Kagere Walker kazi nzito, rekodi za kataa. Aussems apangua kikosi, Mek aonya. Aussems ni kocha wa Simba, inasemekana amepangua kikosi. Amepanguaje? Kamata nakala yako ya Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti, mtazamaji wa MCL Digital, limesheheni habari nyingi sana za michezo. Zahera abadili gia angalia angani. Zahera abadili gia angani ya mwaga mamilioni Zambia. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Vile vile nyuma kuna habari za kimataifa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Hapa kuna picha kubwa ya Ole Gunnar Solskjaer, kocha huyu wa Manchester United, jana akiwa ametoa suluhu katika ile ligi ya kombe la ligi. Ametoa suluhu katika mchezo ule baada ya kutoka 1-1, vile vile wakaenda hatua ya penalti, lakini alifanikiwa kufuzu hatua ya mbele baada ya kushinda penalti 5-4. Habari hapa inasemaje? Pasua jipu. Gary Neville ampa ukweli wake Solskjaer. Ni ukweli gani Gary Neville amempa Ole Gunnar Solskjaer? Kamata nakala yako ya Mwanaspoti ili uweze kufahamu kiundani habari hizo ambazo nimekupa kwa dondoo dondoo, ila zipo nyingi, zipo nyingi. Ukikamata magazeti yako yote matatu ambayo kwa sasa yapo mtaani kwako, utafahamu mengi yaliyojiri nje na ndani ya Tanzania. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami naitwa Miraji Abdallah, ilikuwa ni uchambuzi wa magazeti kutoka MCL. Nikutakie siku njema.